Jina naitwa Dr. Bahati, mimi ni kiongozi wa Rise and Shine. Rise and Shine ni live band, international live band kutoka Mwanza. Sisi tunapiga reggae, tunapiga afro beats, tunapiga conscious reggae live. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu ni mara ya kwanza niko kwenye kikao kama hiki, na pia I'm the only woman na pia yeah, nimefurahi kweli kufika na kualikwa hapa. Nimekuja kutoka Mwanza maalum kwa ajili ya hiyo kikao kwa sababu nilitaka kushiriki, nilitaka kujua tunaweza kupush muziki wetu forward kivipi, yani tunawezaje kuingiza kwenye mainstream media, kwa sababu ni muhimu sana. Sisi tuna ujumbe ambayo ni nzito na ni kwa watu wote, kwa hiyo tunapenda ifike kwenye vyombo vya habari, ifike kwenye mainstream media. Na ni media strategy na sana sana pia quality ya recordings na pia unajua reggae ni muziki wa live, sawa? Watu wakipiga live ndio inajulikana. Sasa watu wakiimba tu kwenye beats, unajua ni utaalamu pia, lakini kupiga live ndio utaalamu wa ukweli, na muziki wa live ndio inawavutia watu, inawapendeza watu. Na pia naweza kusema kwamba changamoto yetu pia ni umoja. Sisi wakina Rise and Shine tunapenda sana kufanya collaboration na watu ambayo ni wakongwe kwenye reggae. Alafu watu wanaopiga reggae mkumbuke kwamba sisi ni kazi yetu. Maana yake tunahitaji kulipwa vizuri. Naomba kwa kweli kama tunaenda kwenye tamasha tulipwe nauli, tulipwe na chakula na tupate na posho ya kupanda jukwani. Sawa, hii ni kitu cha muhimu sana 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 sana. Yaani sipendi wenzangu wahangaike, wanapata tu labda 10,000 kwa ajili ya kupanda jukwaa kubwa. Hapana, haifai. Napenda kusema direct, haifai, kwa sababu muziki yetu ni utaalamu na sisi tumejenga utaalamu wetu na tumepiga kazi sana kufikia hatua fulani ya kupanda jukwani. Si mchezo, au sijui wewe umewahi kupanda jukwani? Yani nimewahi kupanda jukwani, yani watu wengi 10,000, 20,000. It's work, yani ni kazi ngumu. Kwa hiyo wote wanaopenda reggae mkumbuke kwamba tunahitaji pia kulipwa kwa sababu ni biashara pia. Nini wanawake ni wachache kwenye reggae? Kwa kweli ni it's a man's world. Wanaume wengi wamejifunza kutoka walipokuwa wadogo kuongea na kuperform mbele za watu. Sasa wanawake kweli ni changamoto kwa wanawake, na wanawake pia wana majukumu mengine, wana watoto, wana kazi na wana muziki. Sasa kubalance hizi vitu vitatu ni kazi kweli kweli. Alafu mimi kama band leader, yani najaribu kubalance pia nationalities mbalimbali. Sawa, tunayo watu kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Ulaya. Sasa kubalance mambo ni muhimu sana na kujenga ile amani na upendo, tuelewane wote, sivyo? Sasa ya kwa nini mimi nafanya muziki? Mimi nafanya muziki kwa sababu nimejifunza mengi nilipokulia hapa Tanzania. Nimekulia Lushoto, Tanga, na kwa kweli wakina mama wamenilea vizuri sana na nimejifunza mengi sana kutoka kwao. Kwa mfano ukarimu. So mimi nimetunga nyimbo za kushukuru wakina mama pia. Kwa hiyo tunayo wimbo moja inaitwa Mama Africa, na nyimbo nyingine ambayo tunategemea kui-release soon ni wimbo wa upendo. Ni mara ya kwanza nimetunga wimbo wa upendo kwa sababu pia napenda sana kuongea kuhusu jamii na jinsi ya kuboresha maisha, lakini ule wimbo wa upendo ndio nadhani ita ni fire kabisa. Kwa hiyo ngoja niimbe kidogo. I just want to be with you, but there's nothing I can do. I'm so much in love with you.
Naitwa Fido, ya wengi wananifahamu nikisema jina la Fido. Ni mtangazaji kutoka EFM, natangaza kipindi cha reggae, lakini pia natangaza kipindi cha Singeli. Before sija mtangazaji wa kipindi cha Singeli, nilikuwa mtangazaji wa reggae. Ndio maana kwenye vikao vingi vya reggae pia nahusishwa au natakiwa kuhusika kwa namna moja nyingine, kwa sababu mimi ni mdau pia wa muziki wa reggae. Na kubwa zaidi leo kikao kimetukusanya hapa kutafuta na kubaini nini changamoto zinazowakabili wasanii wa muziki wa reggae zinazoweza kufanya pia wasi move kutoka pale walipo. Maana nyimbo za reggae zinakuwa zinasikika kama nyimbo za, unaweza ukasikia muziki wa reggae kwa wiki, yani weekly katika vipindi vya wiki. Yani kwa mfano tuna kipindi cha reggae ambacho ni Jumamosi, lakini siku za weekdays huwezi ukasikia reggae, au lasha kama unasikia reggae utasikia kutoka kwa wasanii fulani ambao tayari wako pale, lakini kabla wao kulikuwa kuna Manguli, magwiji wa mziki wa reggae ambao wametambulisha mziki wa reggae kutoka miaka hiyo, lakini sasa hivi kama platform kwao inakuwa ngumu hivi. Kwa hiyo leo tuko tumekaa kujadili changamoto nyingi, changamoto mbalimbali zinazohusu mziki wa reggae kwenye nyanja mbalimbali. La kwa personal, ingawa mimi mwenyewe ni mtangazaji, natangaza kipindi cha reggae, lakini hata nikiwauliza wasanii kwamba ni changamoto gani mnakutana nazo, wakiwa wanajibu personal, najua sasa kuna changamoto ambayo ipo, labda ikifanywa kazi mziki wa reggae unaweza ukafika pazuri. Zamani changamoto ilikuwa ni production. Kweli maproducer wa zamani walikuwa wameshindwa kumaster ule mziki kwenye ile level ambayo inaweza ika catch up. Hata msanii wa reggae ukawa unatamani kufanya hiyo reggae. Kwa hiyo ukawa kama imefunga ukurasa hivi, kuna wengi wakawa hawafanyi sasa. Labda beat iliyogongwa Jamaica itakuwa ina ubora kuliko beat ambayo imegongwa na producer hapo. Kwa hiyo wengi wakaona kwa production. Lakini pia ikaja katika upande wa production hivyo, lakini kukawa kuna uhusisho kati ya imani ya reggae na mziki wa reggae. Reggae ni imani, Rastafarian reggae ni kama kacha yake mziki wa reggae. Lakini pia mtu anayesikiliza reggae akisikiliza reggae anasema huu mziki wa marasta. No, ili kukamata audience na washabiki wengi inatakiwa mtu anayesikiliza reggae ajue ni mziki wake, usihusiane na imani yoyote, kwa sababu kama utahusisha muziki na imani utakuwa una isolate au unaunyima platform kubwa. Kwa hiyo Watanzania pia wana perception hiyo kwamba reggae ni mziki wa jamii fulani ya watu, au pia ni mziki fulani lakini huu wenyewe ni marasta. No. Kwa hiyo pia nimegundua ni moja kati ya changamoto. Changamoto nyingine pia media kama nilivyokuambia kwamba zinapigwa nyimbo wiki kwa wiki, ndio inaonekana mziki pesa. Lakini changamoto nyingine pia media sasa, yani kwa ukweli wenyewe uhalisia, media previous wakina Manguli, wakina Innocent Nganyagwa, Gadinoma waliweza kuchomoa kwa sababu muziki wa Bongo Flava ndio ulikuwa unakuwa. Sasa wao pia wakasail kwenye hiyo meli hiyo, na kwa sababu Tanzania bado muziki haujulikani, tushike wapi, na reggae ikapenya hapo hapo. Haikuwa kazi ndogo. Lakini sasa kwa sababu hiyo muziki sasa hivi iko mingi, kuna Bongo Flava tayari ishakuwa, ndio maana inakuwa changamoto, na kuna singeli iko pale. Alafu hapo unataka kuileta reggae. Audience ni hawa hawa wanaosikiza hii muziki. Muziki utakao push kwa promotion ndio utaenda kufanya market nzuri. So hiyo ni changamoto ambayo nyingine inaonekana. Kwa hiyo kubwa zaidi na ubaya zaidi, media fulani zishaanza kushika na sasa hivi kuna media zinahusishwa na muziki wake. Perhaps ukizungumzia muziki fulani unaupata kwenye media fulani, ukizungumzia fulani unapata kwenye muziki fulani. I wish all media could support the reggae. Au la, there could be other media which can support reggae. Leo ingekuja na muziki wake mwingine. So hiyo naiweka tu wazi na ni ukweli, kwa sababu ongea ukweli hata kama unauma au hata kama utaenda kuathiri nini, lakini huo ndio ukweli kusupport muziki wa reggae na ni kwa maslahi ya muziki wa reggae. Changamoto nyingine niliyoiona, unakutana nao muziki wa reggae, unaona kuna production zilikuwa ziko sawa, lakini pia ukamilishaji wa production video na nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vikifanyiwa ufumbuzi, muziki wa reggae utafika mbali. Na nikiangalia moja kati ya changamoto kubwa, inatakiwa ku recruit vijana wengi zaidi wakautamani kufanya hicho kitu. Una recruit vipi vijana wengi kufanya muziki wa reggae? Ni vile labda ukaanzisha mashindano ya muziki wa reggae, tutafute star search, umeelewa? Ndio ku recruit. Hata kwenye sisi kwenye singeli tunafanya singeli michano, una recruit watu. Kwenye Bongo Flava kuna Bongo Star Search, also there could be Reggae Star Search, Reggae Star Search, Reggae Award and some other thing, ili kuboost, kufanya mtu atamani, kwa sababu mwisho wa siku unafanya kitu kama biashara, unawezaje kutamani kufanya kitu ambacho hakilipi? Huwezi. Hiyo lingine. Lakini pia collaboration. Yeah, yes. Unapofanya msanii wa reggae, unapofanya collab na msanii wa Bongo Flava, unaiba audience from the Bongo Flava artist. Ukifanya na wasanii kutoka Jamaica, unaiba pia. So inatakiwa pia kufanyika collab nyingi za kuiba audience ili muziki wa reggae uweze kufika. Kwa kweli muziki wa reggae ni muziki mkubwa, ni international music. Na ndio maana unaona hata kwenye Bongo Flava inakwenda muziki wa Bongo. Actually Tanzania so far mpaka sasa hivi ilikuwa tunajitafuta genre gani inawakilisha nini, hatuna muziki wetu, lakini tulikofika bado, lakini kuna dalili za kwamba muziki fulani unaweza kuwa ndo muziki wa Tanzania. So far ikiwa kama bado sasa hivi muziki unajitafuta, inawezekana mtu ukafanya reggae na ukasogea. Lakini pia anachosema hivyo kwamba katika hii miziki ambayo ya kujitafuta kuna reggae, kuna singeli na kuna Bongo Flava, na ndio unaona hata wasanii wa Bongo Flava sasa hivi hata wanaweza wakazuka wakafanya Bongo Flava. Stephen R&B alifanya Bongo Flava, alifanya reggae ambayo ni jambo jambo na ikaenda.
Promotion. Unaona sasa hivi wasanii wa Bongo Flava wamehamia kwenye amapiano, wanakuwa ni mziki fulani ambao unaweza ukaswitch dance. Umeona Ommy Dimpoz alifanya dance fulani lile ambayo unaona wakina Vikenzo wanafanya mziki wa dance. So unaona kuna mziki fulani kecha capture.
Yes, greetings. Naitwa Dabo Mtanzania, mwanamuziki wa reggae dancehall pamoja na ragamuffin kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na niko hapa leo kwa hisani ya Kukae Moto Culture Center. Nipende kuwashukuru sana kwa ajili ya kikao cha pamoja Reggae Tanzania kwa ajili ya kupush harakati za muziki wa reggae ambao umekuwa umelay low kidogo na tumekuwa tunaonekana wasanii wachache. Lengo kubwa ni kuhakikisha tunawafikia watu wengi zaidi kwa maana ya namna ya promotion, branding, kuanzia wasanii, muonekano, level au quality ya production ya muziki, video na kuweza kupush zaidi kama ambavyo wanamuziki wa muziki mingine wamekuwa wanakutana na kujaribu kuzungumza mara kwa mara strategy za kupromote kazi zao na vitu kama hivyo. Kwa uchache huu ambao tumekutana leo, lakini kuna wengi wengi ambao wako nyuma yetu. Sisi tuliofika hapa na mrejesho ambao au maadhimio yatakayofikiwa leo ndio yatatutoa hapa sasa kutupeleka mbele zaidi. Muziki wengi walikuwa hawakwenda na speed ambayo iko kwenye biashara ya muziki. Kwa hiyo tukabaki wasanii wachache ambao tulionekana, lakini pia tukapitwa speed kidogo na wasanii wa muziki mingine kama Bongo Flava, Singeli na vitu vingine kama hivyo, rap, kwa sababu ya labda namna ambavyo muziki wetu tulikuwa tunaupromote. Lakini pia naweza kusema changamoto za hapa na pale za kiitikadi na media house kutaka kile ambacho wanataka kukisikia kwa wakati fulani, trendings na vitu kama hivyo, ndio vitu ambavyo vimepelekea muziki pia kuwa unaenda polepole kidogo Tanzania.
Naitwa Di Mateo Zion, ni radio presenter, lakini pia nawakilisha taasisi ya Kukae Moto Culture Center. Mimi ni mratibu ambaye naratibu mipango kama hii ya Bongo Reggae, kuleta umoja, lakini pia kuhamasisha muziki wetu uende mbali zaidi. Tumekutana hapa ni kwa ajili ya ajenda mbalimbali ikiwemo kufahamiana kwanza face to face, lakini pia ajenda nyingine ni kuandaa rhythm ama beat ambayo itakuwa inaimbwa na wasanii mbalimbali, lakini pia kuna ajenda ya matamasha. Tuna plan ama tuna wish kwa umoja wetu tufanye matamasha makubwa zaidi kama wanavyofanya wenzetu wa muziki wa singeli, muziki wa dansi, muziki wa bongo flavor. Kwa hiyo hizo pia ni plan ambazo zimetufanya leo tukutane hapa pamoja. Tanzania nzima ina media nafikiri zaidi ya 200, si ndio? Au 500 huko. Ukiangalia muziki wa reggae unapewa nafasi 10%. Kwa maana gani? Muziki huu unapigwa Jumamosi na Jumapili tu. Ushanifahamu? Kwa hiyo ni nafasi finyu ambayo inaweza kufanya muziki huu umfikie kila Mtanzania, kwa sababu unapopeleka weekend, ina maana kuna watu pia unawakosa. Wengine siku hiyo ni kwa ajili ya kupumzika, kwenda mabeach, kwenda wapi, lakini muziki huu ukipata platform ya kupigwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tutakuwa vizuri. Tushapata umoja, lakini pia tumeshafikiana na tunamalizia pia kikao pale, lakini ambacho kipo mpaka sasa hivi ni kwamba tumekubali kwamba tuliteleza, tulikosea ama tulivuruga sehemu fulani, lakini sasa hivi tunakuja fresh, tuko upya kabisa. Tuna mipango mipya, mikakati mipya, lakini pia tunaomba media mbalimbali kubwa na ndogo ziupe thamani muziki huu, si ndio? Lakini pia sponsors, naomba pia muziki huu mutazame kwa jicho la tatu. Ni kama muziki mwingine ni kama yani unapokosa nafasi ni kama vile muziki unadidimizwa chini. Kwa hiyo tunaomba pia kupitia nafasi hii, naomba media zote, wadhamini pia wote watupe nafasi muziki uweze kwenda mbali zaidi.
Twa Ras Nono. Yes, nafanya mziki wa reggae. Yeah, ni katika kuendelea kutafakari kwa sababu ni jambo zito. Kwa hiyo kila mtu ametoa mawazo yake, sababu ya inaonekana kama hichi kitu hakipewi kipaumbele sana. Kwa hiyo sababu ni nini?
Kama mimi ulivyoona mchango wangu, niliona kwamba sisi wenyewe wana reggae inatakiwa tutafute sehemu ambayo tutakutana na uhakika kama sisi ni wanamuziki, tuna vyombo, tuwe na bendi yetu, tuweze kufikia ngazi ya upendo wa kuwa na bendi yetu na tukafanya mambo, kwa sababu hata ukiona kwa mfano bendi ya The Wailers ni watu walikuwa karibu kwa muda mrefu, ni kama ndugu. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni fashion. Reggae sio kitu kama ni fashion, ni kitu ambacho ni maisha na ni mapambano, imekuja kwa sababu reggae inaingiliwa. Reggae hasa ni mziki ambao unataka kuleta ukombozi. Kwa maana hiyo sasa unaingiliwa na unafanywa kama kibiashara zaidi. Kwa maana hiyo sasa watu wanakuwa na mfumo fulani wa kutoa pesa na kutengeneza mfumo fulani kwamba sasa wimbo hata kama ni mbaya unapigwa. Unakuta mimi mwenyewe ni mtu wa reggae, lakini nasikiliza kipindi cha reggae kinanichosha kwa sababu reggae zenyewe hazina ujumbe, yani zinakosa mzuka. Tuseme nimewahi kutoa kazi za reggae kaka, naona zinafika 10 hivi. Yeah, na tuseme kazi yangu ya kwanza ilitoka, niliingia studio pale kwa Soundcrafter kwa Enrico. Wimbo ulikuwa unaitwa Sigara Matata. You see, niliupushi sema wimbo ulikuwa mkali kidogo kutokana na mashairi yake, unajua. Kwa hiyo baadaye nikaona wimbo anauogopa kutokana na mashairi yake, nini, nikaimba wimbo mwingine Tabasamu Tamu. Huo nilipeka kwenye media na waachia tu maskari mlangoni, ukapigwa sana bila kutoa hela wala nini. Lakini baadaye nikaanza kupangiwa masharti ili niwekwe kwenye show fulani, niimbe wimbo wa kusifia kipindi fulani. Sasa mimi sio idea yangu, mimi idea yangu niko kwenye kusaidia jamii na ndio hasa reggae. Kwa hiyo nimetoa nyimbo nyingi.
Greeting in the name of the Most High Jah Rastafari, Ranking Boy live and direct in Rastaland Ununio. Leo tuko hapa katika mkutano huu wa wasanii wote Reggae Family. Leo tuko hapa katika mkutano huu kutengeneza mbinu na mikakati tutaliteka vipi soko la reggae, kwa sababu mimi nimekuwa katika nchi mbalimbali, nimepata exposure. Tatizo la wasanii wetu wengi wa reggae wa hapa nyumbani hawajatoka nje ya nchi, kwa hiyo hawajui kwamba wale wenzetu, wasanii wenzetu na nchi zingine, yani zimepiga hatua vipi katika teknolojia. Kwa sababu mimi sina wasiwasi na soko, kwa sababu nipo live YouTube na vipindi vingi na kila siku natupia vitu vingi. Same time niko Facebook, niko Instagram, niko YouTube, niko katika ma website mbalimbali. Katika media pia kuna tatizo katika production, kwa sababu ukiingia katika soko la biashara inatakiwa biashara kazi yako iwe nzuri, na kizuri siku zote kinajiuza. Ukitengeneza reggae nzuri, kwa sababu kuna local reggae na international reggae. Sasa mimi natengeneza mziki ambao unaweza kusikika dunia nzima, alafu kuna mwingine anatengeneza mziki ambao unasikika hapa pato nyumbani, labda Kenya, Uganda na Rwanda, mziki wake umeishia pale, kwa sababu katika soko la kimataifa hawatamuelewa kutokana na ile lugha. Kwa hiyo inatakiwa watu wachanganye mziki wao, alafu wakati unafanya mziki utarget kwamba wewe unataka kufika wapi. Ni sawasawa umeingia kwenye basi unasafiri, lakini haujui kituo chako unataka kushuka wapi.
Greetings. Kwa jina najulikana kama Chillax Boy, ni producer wa muziki Tanzania. Nashukuru Mungu leo nipo katika kikao hiki kikubwa hapa kinachohusiana na jinsi gani tunaenda kukuza muziki wetu wa reggae Tanzania. Kiukweli kwa kipindi kirefu sasa hivi muziki wetu unaonekana umedrop, umeshuka ukilinganisha na aina zingine za muziki ambazo zipo. Bongo Flava, muziki kama taarabu na miziki mingine tu ambayo ipo hapa Tanzania. Muziki wetu wa reggae umeshuka kwa kiasi kikubwa. Nikipiga tathmini kwamba watoto ambao wameanzia miaka 2099 kuja sasa hivi wengi hawaujui kiundani muziki wa reggae kutokana na drop ulikuwa kipindi hiko. Kwa hiyo kikao chetu kimekuja leo kutafuta mikakati madhubuti jinsi gani tunaweza kuja ku improve au kusogeza muziki wetu. Sasa kama tunavyodiscuss hapo, tunaangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza zile sera za kiumoja ambazo zitatufanya tuweze Kupenya hapa katika soko la ndani na pia soko la nje. Pia mimi kama producer kuna baadhi ya changamoto ambazo huwa nazionaga katika mziki wa reggae, in case labda wasanii wengi wanakuwa maybe lack of finances na zinawafanya washindwe kupata production ambayo iko quality, kwa sababu unakuta mziki wa reggae ili production yake ikamilike katika principle maybe inabidi ihitajike hata live band recording, unaona. Lakini sasa unakuta kutokana na mazingira hapa nchini kwetu tunashindwa, wasanii wengi wanashindwa ku afford live recording, kwa unakuta tunapata production ambayo ni ya kawaida. Kwa leo tumekuja hapa kwa ajili ya kudiscuss how tunaweza kushare vitu tulivyokuwa navyo na kusolve problem zote tunazo, kupata kitu ambacho kinakuja kuwa na continuity inayoeleweka huko mbele kwa sasa na baadaye huko, maybe muziki wetu unaweza uka compete na reggae industry international. Ili uwe msanii au mwanamuziki ni actual lazima kwanza uwe umejisajili BASATA. Kwa hiyo BASATA wao kama wao wanatupendekeza sana tujisajili kule ili changamoto ambazo zinatukumba tukizipeleka kule iwe rahisi kutusaidia, na ndio moja ya ajenda ambayo tunaiongelea hapo kwamba kila msanii ajisajili BASATA ili iwe simple, tukitaka kuanza kuchakata yale mambo ya kusolve issues iwe mapema, ni kwenye utambuzi na vitu kadhaa kadhaa iwe rahisi.